Nimepewa taarifa kwamba kocha wa Simba Fadlu Davids ameanza mazungumzo na klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco, na nimeambiwa kwamba fedha ambayo wamepewa na FAR Rabat ni kubwa mara mbili ya ile fedha ambayo wanalipwa na klabu ya Simba. Na ukumbuke FAR Rabat ni klabu tajiri sana barani Afrika na ni klabu ambayo kwa msimu uliopita ilikuwa chini ya Nasreddine Nabi, na wakati pia anajiunga na FAR Rabat pia alipewa fedha nyingi tofauti na ile fedha ambayo pia alikuwa analipwa na klabu ya Young Africans. Na sasa hivi FAR Rabat wamerejea kwa FADLU Davids na tayari wameshampa ofa yao na mazungumzo yameshaanza kwa pande zote mbili, kwa maana kwa FADLU Davids pamoja na klabu ya FAR Rabat, na kama watafikia makubaliano FADLU Davids ataondoka Simba na ataenda kujiunga na FAR Rabat muda wowote kuanzia sasa. Na FADLU Davids yeye anachokihitaji ni maslahi binafsi kwa makubwa, na tayari kwa FAR Rabat wamempa ofa nzuri sana. Anachokisubiri sasa hivi ni mazungumzo kati yake na klabu ya Simba. Kama watakubaliana aondoke, basi watavunja mkataba na ataondoka kutokana na ofa nzuri ambayo ameipata. Lakini pia ukumbuke mpango wa Simba ni kubaki na FADLU Davids mpaka mwishoni mwa msimu huu. So kazi ipo kwa Simba kuna namna gani ambavyo wanaweza kufiksi baadhi ya vitu au kusimamia mkataba ambao FADLU Davids alisaini na Simba kwamba kuto kuvunja, yani wakiamua wasiuvunje wanaweza, kwa sababu walisaini naye mkataba. Kwa hiyo wanaweza akaamua kukaza akaendelea kubaki mpaka mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia ukumbuke Simba wanahitaji kubeba taji, na ili waweze kubeba taji ni lazima wawe na mwalimu ambaye anaijua vizuri timu na anawajua vizuri wachezaji wake. So far mpaka hivi sasa FADLU Davids na wachezaji wa Simba anawajua vizuri, lakini pia anaijua Simba vizuri, amesuka timu ambayo ni imara. Lakini sasa changamoto ni hiyo ofa ambayo ameipata kutokea FAR Rabat ni kubwa sana kiasi kwamba kama Simba watafanikiwa kumzuia FADLU Davids asiondoke kwenye dirisha kwa kipindi hiki, watakuwa wamefanikiwa na anaweza kuwasaidia Simba kutimiza malengo. Lakini kama Simba watakubali avunje mkataba aondoke FAR Rabat, maana itabidi Simba watafute kocha mwingine ambaye atakuja pia kuanza upya na klabu ya Simba, kitu ambacho kinaweza kuwafanya washindwe kwenda kutwaa taji la ligi kuu msimu, kwa sababu mwalimu anayekuja hatujui atakuja kuanzia wapi na atakuwa na mapendekezo ya aina gani. Lakini mpaka hivi sasa FADLU Davids ni kocha wa Simba, ingawa ofa ambayo ameipata ndio ambayo inatishia amani maisha yake ya kuendelea kubakia kwenye klabu ya Simba.